Madam, kuna kitu gani ambacho kimetokea? Kama sielewielewi hivi. Kwa sababu asubuhi niliwaona watu wawili, mwanaume na mwanamke, ambaye hata sasa hivi wakati polisi wamekuja, nimewaona tena wakiwa wanachungulia. Madam, kuna kitu gani? Na hiyo asubuhi madam, kuna kitu ambacho nilikitoa, yule mwanamke alikiweka katika mlango wa ofisi yako kwa juu, sehemu ambayo wewe ingekuwa ni ngumu kuiona, lakini mimi niliwahi kwa sababu nilitaka nifungue duka mapema. Kuna wateja ambao nilikuwa nimekubaliana nao kuja kuchukua vipodozi. Kwa hiyo nikawahi kufungua duka, ndipo nilipowaona hao watu wawili. Mwanzoni nilifikiri kama ni mambo ya kishirikina, lakini nilipokuja kushika nilikuta ni ungaunga. Nikajua kwamba hapa hapatakuwa na usalama kwa sababu ya namna ambavyo ule unga ulivyokaa. Kwa hiyo madam, nikauondoa, nikaenda kuuchimbia kule mbali kabisa.
Tami, umesema? Mungu wangu, na hisi ndo kitu ambacho polisi walikuwa wanakitafuta, na nilijiaminisha nikijua hakuna kitu chochote. Mwenyezi Mungu akubariki Tami, hujui umeniokoa katika balaa gani. Tami, hao watu wawili wakoje? Unaweza ukanielezea kidogo? Lakini kama nawajua, kama ni anayedai kwamba ni dada yake Marius, nadhani anataka kuniweka katika balaa. Tami mdogo wangu, sijui nikwambie nini, sijui nikushukuru vipi Tami. Kwa kweli, yaani nisingejua wala nisingetizama, kwa sababu mimi najua niko safi kabisa, na ndio maana nimeacha wanikague. Sikujua kama adui yangu angetumia mbinu ya kuja kunimaliza. Tami, nikwambie nini mdogo wangu? Niseme nini? Nakushukuru sana, zaidi ya sana. Umenitoa sehemu ambayo
Madam, sikuwaona vizuri kwa sababu nilikuwa nimekaa kwa mbali sana na sikutaka wanione, kwa sababu iwapo wangeniona yawezekana labda wangefanya kitu kingine. Madam, kuwa makini, inaonekana hawa watu hawakupendi kabisa. Kama wameweza kuja kuweka ule unga, nitakuonyesha. Nahisi hayo ndo madawa ya kulevya. Wale polisi walivyokuwa wanazungumza hapo nje, nahisi ndo hayo. Madam, watakupoteza. Unaweza ukafanya kitu kingine. Najua siko katika nafasi ya kuweza kukushauri, lakini kidogo naweza nikasimama kama mdogo wako na kukushauri jambo. Unaweza ukabadilisha ofisi ama ukabadilisha kabisa sistimu nzima ya hii ofisi, ukaweka security wapya ambao wewe mwenyewe utawaamini kutoka ndani ya moyo wako. Hawa watu hawataishia hapa, wanaweza wakafanya jambo baya zaidi. Madam, wewe ni mtu mzuri, sitaki kuona ukipotea hivyo tu.
Tami mdogo wangu, nashukuru sana, nakushukuru sana kwanza kwa kuweza kunisaidia, kwa sababu sijui sasa hivi ningekuwepo sehemu gani. Yawezekana Helen ningefungwa. Tami, kuanzia sasa hivi wewe sio mdogo wangu, bali ni ndugu yangu, na sitaki tena uishi katika ile nyumba. Kuanzia sasa hivi tutaishi pamoja, mimi na wewe. Na pia Tami, duka ambalo nilikuambia kwamba unirudishie pesa angalau ya mauzo ya vitu ambavyo nimenunulia, nimekupatia, ni la kwako Tami. Kuanzia sasa hivi wewe ni mdogo wa Helen, tutapambana kufa na kupona tukiwa pamoja. Tami, umeniokoa mpenzi. Hujui hii kesi, huyu polisi alivyokuwa na kierere, angenifunga kwa muda gani? Kwa sababu yani anaonekana anajua kukurupuka sana bila kufikiria. Nakushukuru, tutakwenda kuyatiza.
Nashukuru sana, nashukuru dada Helen, umenitoa katika matatizo. Nakushukuru sana, yaani umenisaidia sana, na nakuhakikishia nitakulinda kama dada yangu, na pia nitakuwa macho wakati wote na nitakuangalia na kukutizama. Sitoruhusu mtu yoyote akukaribie kwa ubaya. Wewe ni mtu mwema, ni mtu ambaye una roho nzuri, unasaidia watu. Angalia namna ambavyo umenisaidia mimi Tami. Nakosa maneno ya kukuelezea. Wewe kwangu ni zaidi ya ndugu, na ndiyo maana sikusita kusogelea eneo la tukio pindi nilipowaona wale watu.
Na haikupita hata nusu saa ukaingia, na baadaye polisi wakaja. Sijui ningefanya nini kama usingelikuwa hapa.
Kitu kingine nimewaza, Tami, nitahamisha baadhi ya mali ziende katika jina lako, na kuhakikishia wataishia hawana kitu chochote, wataishia hawana hata senti 5, na nitawamaliza. Yaani anayejiita dadake na Marius ambaye hakuwa na uchungu wa kakake mpaka kakake alipofariki na kuanza kuzitizama mali za kakake kwa matamanio, anataka nipeleke gerezani. Nitamkomesha, sitompa nafasi. Nitamwonyesha namna gani alivyokuwa mjinga, hana akili. Tami, ni muda wako wa kung'aa na utang'aa sana, na hata huyo mume wako ambaye aliyekuacha atakutamani na kukusikilizia.
Yaani mke wangu, ni nani amekuja kutoa yale madawa pale? Mke wangu, usiniambia kwamba tulionekana kuna mtu alikuwa amejificha. Watu wanajua kucheza mchezo wa cheusi cha, yaani namna ambavyo tuliaibika na sura zetu. Tulitizama na kutizama, tumuone basi amekamatwa huyu Ele. Mke wangu hatukumuona. Yaani hapo ndo nilipoingia sikitiko. Mke wangu, huo masikini mbona unatung'ang'ania namna hiyo? Kila nikijaribu kupiga gia tutoke kwenye umasikini, mke wangu, tunarudi hatua mbili mbele, tunaenda saba nyuma. Mke wangu, ni nani huyu ambaye ametuzimia ndoto zetu? Yaani sasa hivi ungekuta nimekaa kwenye lile gari kubwa, nimetia gia, yaani niko natambaa huko barabarani. Mke wangu, tumerudi hapa hatuna kitu chochote, yaani tumerudi ni wasafi na aibu zimetushika. Akigundua yule mwanamke ni sisi tumemtekesha, mke wangu, hatutopona, hatutopona hata kidogo.
Yaani mume wangu mimi ndo nimechoka kabisa. Sijui nani mjinga gani huyu ambaye ametuona akaenda kutoa yale madawa. Yale madawa yalikuwa ni njia pekee ya kumkamatisha yule mwanamke king'ang'anizi wa mali za watu, asiyejua kwamba watu wengine wametafuta zile mali. Ya anakuja tu anaingia kirahisi kabisa. Anataka sisi tukae, yani sijui tukaeje yani. Mimi nashangaa sana. Nashangaa, yani nashangaa kuliko maelezo. Ni nani huyu jamani? Amezima ndoto yangu mume wangu kama unavyosema. Majuto, majuto. Huyu mtu hatutakii jambo jema. Na tulihakikisha tumeenda pale asubuhi. Ni nani ambaye alijua mpango wetu? Ama ni wale waliotuuzia madawa? Haya madawa wametuuzia wakatuambia kwamba ni madawa yenyewe. Ama ukute basi wameweka huko unga. Watu wamechukua, wameenda kupika ugali. Lakini ni asubuhi mume wangu. Ni nani ametuona? Yaani kichwa kinaniuma nikitaka.
Yaani mke wangu, kichwa kinakaribia kupasuka. Yaani hapa ni kama nimebeba tanuru la moto ndani ya kichwa changu. Yaani kuna vitu vinazunguka. Wacha tu nikae ni wazi. Majuto. Yaani kama jina langu naonekana sasa yaani mimi ndo majuto, ni kujuta tu. Sielewi mke wangu, si kitu. Labda tunatakiwa tuwe masikini. Hata sielewi ni nini sasa cha kusema.
Sebastian, mimi ndo naondoka hivyo, naenda kule dukani, lakini usitegemee ninapokuja eti nimekuja nimechelewa, unataka nikupikie. Kweli Sebastian, hiyo haitowezekana. Yaani nakuwa na uzuria kukupikia sana. Unajua Zuena, wakati mwingine nachoka, tena nachoka kweli kweli. Sebastian, we ni mwanaume. Siku hizi mwanaume anamsaidia mwanamke. Ukiwahi kutoka kazini, unaweza ukaingia jikoni ukajisongea kaugali kako. Yaani kushika sufuria tu kukoroga mwiko na kupika ugali na kushinda. Unashindwa hata na mboga za mayai unashindwa. Sebastian, wacha kunitumikisha namna hiyo. Unajua kabisa Zuena, sasa hivi niko natafuta pesa, kale kaduka kamepururuka, kaduka hakana kitu chochote. Nafanyaje? Yaani majukumu ya nyumbani yananisubiria, majukumu ya dukani yananisubiria. Unafikiri mimi nitafanya jambo gani? Yes, Sebastian. Ama unataka niachane na kazi ya duka sasa nije nikae nyumbani naanza kukulea? Maanake kila kitu unaniangalia kama mtoto. Kama mtoto wakati we mtu mzima. Sebastian, tusaidiane bwana.
Zuena, ulisema wewe ni mke wangu ambaye utanijali na kunipenda. Mimi sijawahi kuingia jikoni na kupika. Kipindi chote hicho naishi na Tami, hajawahi kuniambia maneno kama unayoniambia mimi. Usiniambie kwamba ulikuwa unavaa ngozi ya kondoo. Unavaa ngozi ya kondoo hili wakati Tami alipokuwa hapa. Hili ni kuone mzuri. Zuena, Naamini alitojirudia tena, kwa sababu hiki kitu ambacho unachoniambia sasa hivi kimeniogopesha kidogo. Unawezaje kuniambia maneno kama hayo? Unapata wapi nguvu ya kuniambia mimi mwanaume nirudi kutoka kazini, nimetoka kutafuta pesa, duka ni la kwangu, nimekukabidhi, na nirudi nije nijipikie ugali? Nawezaje kuingia jikoni na kupika ugali? Zuena, Zuena, usinione kwamba mimi ni mpole ukaniona kwamba ni mjinga. Naweza nikasema nimefanya makosa kukuleta katika nyumba yangu. Bora ningemwacha hata huyo Tami ambaye alikuwa na nidhamu na kunisikiliza. Zuena, isijirudie.
Hivi nikuulize, kila wakati tunapozungumza unazungumza jambo la Tami. Huyo Tami unamtaka sana, unamtaka sana. Ungekuwa unamtaka sana, si ungekaa naye? Mbona ulimwacha akaenda? Niko sasa hivi Zuena, zungumza mambo ya Zuena. Hayo mambo ya huyo kikaragosi sitaki kuyasikia katika nyumba hii. Hutaki kupika, unataka nani akupikie? Mimi nikupikie eh? Wewe ni mtu mzima na mimi ni mtu mzima, tumekutana watu wazima tukaunganika pamoja. Unatakaje mimi nikupikie? Hmm? Hata kama ni mke wako, natakiwa nipumzike. Nimekuja na mimi basi nikute na wewe umepika basi chakula nikakaa Zuena nikala. Wewe hilo unaliona ligumu wakati inatumika katika duka lako. Pesa anayechukua ni nani? Si wewe? Hata kama mimi nachukua pesa, lakini ni kidogo sana ukilinganisha na kile ambacho wewe unachukua. Kwa duka gani kwanza unalonisumbulia kiasi hicho? Unajua Zuena, kama sielewi ha? Vipi bwana, hebu sinikaraishe moyo, niache niende dukani huko.
Kweli sasa nimeanza kuona unyoka unaotoka ndani yako. Sebastian, nilifanya makosa, bora ningemwacha huyo Tami ambaye nilikuwa namuona ajui kuvaa, haendani na mimi ninavyotaka, kuliko wewe. Nasema kabisa, namtaja Tami kwa sababu Tami ni mwanamke ambaye alikuwa hajawahi kunijibu hata siku moja, na hajawahi kuniambia haya ambayo unaniambia wewe. Hilo duka unaloenda ni la nani? Naweza nikatoa vitu vyote nikafunga hilo duka. Zuena, chagua mahali ambapo utaenda. Kama umeamua ni moto, wacha moto uwe moto. Nitarudi nipige magoti kwa Tami na kuomba msamaha kuliko mwanamke wewe fedhuli. Kumbe ulikuwa umejificha, umevalia ngozi ya kondoo. Ndio maana wakati wengine wanasemaga wanaume tunahangaika, wake zetu wa ndani wanakuwa wazuri, lakini sisi tunatoka nje, tunachoenda kukitafuta sijui hata ni kitu gani. Tunakutana na moto, ndo huu moto wenyewe nimeuleta mwenyewe nyumbani. Usiniangalie.
Hivi huyu Gift anategemea niweke huku ndani kama nani? Yaani na mimi nimekaa kama nalalia mayai. Lorenzo, haya ni maisha gani jamani? Yaani ameniweka ndani nasugua sufuria mwache mwache mwache, mwanaume mzima. Mwanaume nina kifua nimejazia, hata naweza nikawa bondia, nimekaa ndani eti nimekalishwa ndani. Nasugua masufuria namsubiria mwanamke ambaye hana hata, yani hana kitu chochote ambacho atanipa cha faida na anaweza akanifukuza muda na wakati wowote. Hanipe basi hata pesa za maana anipi. Eti ni penzi na mahali kusitirika. Kama mama yangu angeniachia nikakaa pale nyumbani kwa amani, haya yote yasingenikuta. Angalia sasa nalelewa. Napelekwa kama mtoto. Wakati mwingine hata nikongote. Na sina uwezo wa kusema chochote. Yaani Lorenzo niko kama lipaka la kizungu tu lasubiri lilishwe basi limekaa hapo. Ni foko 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 maziwa. Hayo ndo maisha kweli niliyochagua. Shule sina, pesa sina, mwanamke sina. Sasa huyu utasema mke wangu ama mimi nimeolewa? Vipi bwana?
Huyu msichana nafikiri kwamba mimi anaweza kanichukua tu kama takataka, yani mama Lorenzo nikakubaliana na hiyo hali kwamba eti alipi mshahara. Wacha niende huko ofisini wanieleze. Hawalipi mshahara, watoto wanafanya kazi. Wanafanya kazi alafu hawalipi mshahara ni kwa sababu gani? Ina maana hawa mabosi wao wanataka wajikusanyie tu na hao watoto wanyime mshahara. Na kama analipwa mshahara, yani atanijua mimi mama Lorenzo. Ni leo atabeba vile vinguo vyake viwili, vyakosa vinguo vinambana vinambana hivyo vikalio vyenyewe vitoko kama kitu gani. Alafu ananiletea ujinga mimi. Yaani anakaa tu bure, anakaa bure, yani amepanua miguu na kama nyumbani kwa papa yake. Wakati hata huko kwa wenyewe walimfukuza. Alafu mimi mama Lorenzo ndo nije niweke mtu ndani. Ile nyumba ni ya kwangu. Nilijenga, yani nilibeba sementi mpaka nikasikia huu mgongo wote umewaka moto. Alafu amekuja tu kukaa bure. Bure, yani hivyo tu. Haiwezekani. Wacha nifike huko ofisini kwao. Wataniambia vizuri.